Cha maisha yako, kinachoweza kudhuru maisha yako, tunaenda kukibadilisha. Kimepangwa kinyume na ndoa yako, tunaenda kubadilisha. Tunaenda kubadilisha. Kimepangwa kinyume na watoto wako, tunaenda kubadilisha. Sikiliza, kuna watu wengine wanaweza wakapanga mambo kinyume cha watoto wako, wawateketeze, wawaangamize. Tutasoma alafu tunaenda kuingia kwenye vitendo, tunaenda kubadilisha, tunaenda kubadilisha. Bwana asifiwe.
Amen.
Tukisoma kwenye kitabu cha Esta sura ile ya 4 mstari wa 12 mpaka wa 17, tutaona mambo ambayo yalikuwa yamepangwa juu ya wana wa Israeli au juu ya Wayahudi. Kitabu cha Esta sura au mlango ni ule wa 4 mstari wa 12 mpaka ule wa 17. Neno la Mungu linasema, basi wakamwambia Mordekai maneno ya Esta, naye Mordekai akawaagiza wampelekee Esta jibu la kusema, je, wewe usijidhanie ya kuwa wewe utaokoka nyumbani mwa mfalme zaidi ya Wayahudi wote, kwa kuwa au kwa maana wewe ukinyamaza kabisa wakati huu, ndipo kutakapowatokea Wayahudi msaada na wokovu kwa njia nyingine, ila wewe utaangamia pamoja na mlango wote wa baba yako. Walakini ni nani ajuae kama wewe hukuujia ufalme kwa ajili ya wakati kama huo? Basi Esta akawatuma ili wamjibu Mordekai, uende ukawakusanye Wayahudi wote waliopo hapa Shushani, mkafunge kwa ajili yangu, msile wala kunywa muda wa siku 3 usiku na mchana, nami na wajakazi wangu tutafunga vile vile. Kisha nitaingia kwa mfalme kinyume cha sheria, nami nikiangamia na niangamie. Basi Mordekai akaenda zake akafanya yote kama vile Esta alivyomwagiza. Amen.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Maombi ya namna hii hayahitaji uoga au hofu, yanahitaji ujasiri mkubwa na imani ndani yake. Kwa hiyo tumekuja hapa kufanya maombi. Tumekuja kufanya nini? Maombi. Na haya maombi yanahitaji ujasiri mkubwa ndani ya mtu. Hayahitaji hofu, hayahitaji uoga, hayahitaji kujihurumia, hayahitaji uoga, hayahitaji hofu, hayahitaji kujihurumia. Angalia, hawa wana wa Israeli au Wayahudi waliokuwa Shushani au waliokuwa katika ufalme wa mtu mmoja alikuwa anaitwa Ahasuero. Ghafla walijikuta tayari kupitia mmojawapo Mordekai amepata nafasi ya kuwa mlinzi kwa mfalme, lakini Esta ameolewa akawa malkia kwa mfalme. Lakini mtu mmoja ambaye alikuwa mtesi au alikuwa adui yao, Haman, kwa kumchukia tu au kwa kuwachukia tu, alianza kupanga mambo kinyume chao. Biblia inasema kuna wakati ambapo alipokuwa akiingia alitamani yeye alipoinuliwa, mtu mmoja aliitwa Haman, alitamani kila anapoingia Mordekai apige magoti au amsujudie. Lakini Mordekai hakuwa akimpigia magoti wala alikuwa hamsujudii. Ninachotaka kukuambia, sio wakati wa wewe kuwapigia magoti wachawi.
Amen.
Sio wakati wa wewe kuwasujudia adui zako. Ni wakati wa wewe kutokuwaogopa, ni wakati wa wewe kutokuwasujudia, ni wakati wa wewe kusimama kidete kuhakikisha ya kwamba unawapiga kumbo.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sikiliza, alipokuwa akiingia anatamani Mordekai ampigie magoti, lakini Mordekai hampigii magoti. Ukirudi hapo juu utaona ghafla huku ndani akakasirika kwamba mimi niko juu yake, kwa nini anisujudii? Na wachawi wote na waganga wote wanaamini ya kwamba wao wako juu ya watu, wanaamini ya kwamba wana nguvu kuliko Wakristo, wana nguvu kuliko watakatifu. Sikiliza, hawana nguvu kutupita sisi, hawana nguvu kutushinda sisi.
Amen.
Wao ni watu wadogo tu, hata kama wameinuliwa huko mtaani.
Amina.
Sifa. Sikiliza, anaweza watu wakasema ni mganga mashuhuri, wewe ni mashuhuri kule kwake. Ni mashuhuri kwa hao wajinga wajinga walioko duniani anaowaibia, lakini sio mashuhuri kwa watakatifu.
Amen.
Mordekai alipomwona huyo, alimwona mtu wa kawaida. Ghafla akaanza kuandaa mikakati ya kuwateketeza, mikakati ya kuwaangamiza. Kama ilivyo hata leo wanapanga mikakati ya kukuangamiza, mikakati ya kukufuta, mikakati ya kukushusha wewe na uzao wako, wewe na watoto wako. Lakini naomba nikwambie, kabla hawajatimiza, kwa maombi haya tunaenda kuomba, wao watakwenda kabla yetu sisi.
Amen.
Namna ya kubadilisha kila kilichopangwa kinyume chako. Angalia, ghafla hao watu, Mordekai akaunasa ule mtego na ule mpango ambao Hamani alikuwa amepanga, na alienda mpaka kwa mfalme akahitaji hata apitishwe waraka wa kuwateketeza hao watu. Na kweli waraka ukaandikwa, akapewa mpaka na mavazi, akapewa na pete ya mfalme ili aende akawateketeze hao watu. Lakini Mordekai alipounasa ule, akaenda akampelekea Esther malkia, akamwambia Esther, kuna mpango 1 2 3. Sasa tunafanyaje? Esther akataka kukwepa kwepa. Sikiliza, nataka nikwambie, haupo hapa kwa bahati mbaya. Mwambie jirani yako, haupo hapa kwa bahati.
Haupo hapa kwa bahati.
Sikiliza, Mungu amekuleta hapa analo kusudi.
Amen.
Mungu amekuleta analo kwa ajili ya mtaa wako, kwa ajili ya kanisa lako, kwa ajili ya ofisi yako, kwa ajili ya watoto wako, kwa ajili ya ndugu zako, kwa ajili ya wale wanaokuzunguka, rafiki zako. Mungu amekuleta hapa, analo kusudi, na kusudi la Mungu lazima litimie.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo Esther kama akataka kujizungusha zungusha hivi, Mordekai alimwambia, sikiliza, wewe ukinyamaza ukidhani ya kwamba uko salama kwenye nyumba ya kifalme, hutabaki salama, hata wewe utateketea. Kwa nini? Kwa sababu mpango umepangwa kwa ajili yetu, lakini na kwa ajili yako. Na Wakristo wengi wanaamini, oh, mambo ni rahisi rahisi. Hakuna mambo rahisi. Sikiliza, mchawi kwanza akikuona wewe anakusagia meno. Hakuna watu ambao wachawi wanawachukia kama Wakristo, na ndio maana wako na mkakati kila wakati, kila majira. Anaweza kukuchekea, anaweza kufanya anavyotaka, akafanya ushoga na wewe na urafiki na wewe, lakini sio kwamba ni mwema kwako. Sio kwamba ni mwema. Sikiliza, kitu cha kwanza ambacho huyu Hamani alichofanya, alianza kufanya urafiki na Mordekai. Mordekai akampa siri za watu waliokuwa wako walinzi pamoja na yeye pale mlangoni. Alafu akaenda yeye akapeleka kwa mfalme, wale watu wakauawa, wale watu wakateketezwa. Akajua ya kwamba huyu ni rafiki yangu, lakini ghafla akamgeuka. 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 Kwa hiyo angalia, baadaye huyo Mordekai anamwambia Esther, usidhani ya kwamba wewe utapona kwa sababu uko kwenye nyumba ya mfalme. Kwamba kwa sababu uko ndani ya mfalme wewe utapona. Kwanza una zaidi ya siku 30 hujaingia kwa mfalme. Kunazo. Sasa utaona, je, wewe utapona? Wewe ukinyamaza, Mungu ataleta wokovu kwa hawa Wayahudi kwa namna ya njia nyingine. Kwa hiyo wewe usidhani ya kwamba utapona. Ghafla hapo hapo Esther naye huku ndani akakasirika. Kama sisi leo ambavyo tumekasirika juu ya yale ambayo tunapitia, juu ya mateso tunayopitia, juu ya mambo yetu ambayo hayaendi, juu ya mambo ambayo yamefungwa, tumekasirika. Ndio maana tumeacha vitanda, tumekuja mahali hapa. Ndio maana tumeacha vyote, tumekuja mahali hapa. Tumeacha usingizi, tumekuja mahali hapa. Tumekasirika, na kwa kuwa tumekasirika, hata Mungu wetu amekasirika. Kwa kumetaharuki. Naomba nikwambie, usiku wa leo hawatalala.
Amen.
Mordekai anamwambia Esther, wewe ukinyamaza, hao watu watapata wokovu kutoka sehemu nyingine. Mungu aweza akafanyia wokovu. Ghafla Esther akamwambia, jamani, hii ngoma tunataka tuende sasa, niombeeni ili nipate nafasi.
Ya kuingia kwa mfalme. Angalia maneno anayosema. Anasema maneno magumu sana. Anasema nitaingia kwa mfalme nikiangamia nani?
Na niangamie.
Nikiangamia nani?
Na niangamie.
Usifanye mchezo. Hayo maneno ni maneno ya ujasiri hujawahi kuona.
Amina.
Wako watu fulani walikuwa wakoma wanne. Ukienda kwenye kitabu cha Wafalme, ghafla siku moja nchi iliingia kwenye njaa, wakakaa wamesahaulika, hamna mtu anayewapelekea chakula. Ghafla na wenyewe wakaamua maamuzi ya namna hii, wakasema tutakwenda mjini, wakituua watuue, lakini wakituacha hai na watuache hai. Esta anasema akiamua kututeketeza aniteketeze, nikiangamia nani?
Na niangamie.
Lakini nitakwenda. Nini kinachotafutwa ni kwamba tubadilishe kile ambacho wao wamekwisha kukipanga, wao wamekwisha kukiandaa.
Amen. Amen.
Kwa hiyo ghafla wanapata hekima ya kimungu, wanapata maarifa ya kiungu. Naomba nikwambie hapa tumekuja kutafuta maarifa ya kiungu, namna ya kubadilisha vitu vyao wao walivyopanga kinyume chetu, ya kudhuru mambo yetu. Mama, wamepanga juu ya watoto wako, tunaenda kubadilisha. Wamepanga juu ya familia yako, tunaenda kubadilisha.
Amen.
Wamepanga juu ya uchumi wako, tunaenda kubadilisha.
Amen.
Wamepanga juu ya afya yako, tunaenda kubadilisha.
Amen.
Ndio kitu kilichotuleta hapa. Bwana asifiwe.
Amen.
Ghafla walipoingia kwenye maombi, angalia kilichotokea. Hebu tusonge mbele kidogo. Nimesema haya maombi hayahitaji roho ya kuogopa wala roho ya hofu. Ukisoma Mithali sura ya 29 25, ndio maana nilikwambia kama uko hapa unaanza kuogopa ogopa, je, rudi ukalale, katafute shuka yako mapema. 29 25 Mithali anasema kuwaogopa wanadamu huleta nini? Eti, kuwaogopa wanadamu huleta nini?
Mtego.
Na nitaka nijue tuko darasani au hatupo. Kuwaogopa wanadamu huleta mtego, bali amtumainiaye Bwana atakuwa salama.
Mtego. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Yaani ukiwaogopa wanadamu unaletewa mtego, ni mtego umewekewa mbele yako. Lakini ukimtumainia Bwana utakuwa salama.
Salama.
Ghafla hawa walipoanza wakasema okay, tukiendelea kuogopa hii ngoma itatukuta, tutaingia kwenye mtego wao, tutaingia kwenye mipango yao, tutaingia kwenye mikakati yao, na hawatatubakiza Kwa hiyo sisi hebu tugeuke, tumtegemee Bwana, tusiwaangalie wao, tusiwaogope wao, maana wao wameshaandaa na hiyo mitego yao iko tayari.
Salama.
Lakini kwa kuwa tunamtegemea Bwana, hatutaingia kwenye mitego yao, hatutaingia kwenye mipango yao, hatutaingia kwenye mikakati yao, maana tunaenda kumtegemea Bwana, tutatoka salama. Sisi tukitoka salama, wao wanaingia.
Amen.
Ndio maana nawaambia wajiandae. Zaburi 34:22. Zaburi 34:22. 34 Zaburi 22. Anasema Bwana huzikomboa nafsi za watumishi wake, wala hawatahukumiwa wote wamkimbiliao. Bwana huzikomboa nafsi, wala hawatahukumiwa wote. Bwana asifiwe.
Amen.
Sikiliza, Mordekai ameshajipanga, amejiandaa. Nani? Haman amejipanga, amejiandaa ili kuteketeza nafsi za watakatifu. Mungu akasema, sikiliza, mimi niko hapa ili kuzikomboa hizo nafsi, Mlizotaka kuziteketeza, niko hapa kuzi. Kwa hiyo wote wanaomkimbilia wanabaki kuwa salama. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Hebu tuangalie kitu kingine hapa. Jambo lingine, hutakiwi kutetemeka mbele ya adui zako kama nilivyosema, wala mbele ya watesi wako. Kitabu cha Esta sura ya 5 mstari wa 9. Esta 5:9. Anasema basi Haman alitoka siku ile kwa furaha na ukunjufu wa moyo. Lakini Haman alipomwona Mordekai mlangoni pa mfalme, ya kwamba hasimami wala hatetemeki mbele zake, alijaa ghadhabu juu ya Mordekai. Walakini Haman akajizuia, akaenda zake nyumbani kwake, akatuma kuwaita rafiki zake Zereshi na mkewe. Yaani angalia, alitamani kuona anapopita Mordekai akimsujudia. Aisha, kuna kitu wachawi na waganga au adui zako wanachopenda kama wewe utetemeke mbele zao. Yaani ukitetemeka ukiwaogopa, wao ndio wanafurahi hujawahi kuona. Na Wakristo wengi wanaogopa waganga na wachawi hujawahi kuona. Wale ambao tunaogopa wachawi, Bwana Yesu asifiwe.
Hawapo.
Wao ukitaka kuwajua mtizame tu hivi usoni utamjua. Yaani sasa hivi anaweza kuambia hamuogopi, lakini sikiliza. Uliposikia paka analia nyumbani kwako ulisikiaje? Amebadilisha mlio huu, akabadilisha mlio huu. Tuseme tu kweli ilikuwaje? Uliogopa? Ndivyo ilivyo. Sasa ukiogopa ndio yani kabisa wao wanafurahi mpaka wanapiga piga na makofi na miguu. Wanajua huyu tumemwini. Sasa angalia hili jamaa Mordekai, jamaa linapita, jamaa analiangalia, ai nani, wala hatetemeki, anaona huyu ni mtu wa kawaida tu kwangu, tena hana hata wadhifa nilionao, basi tu. Sikiliza, ungejijua jinsi ulivyo na nguvu ulizo nazo, wala uruhusi kumwogopa.
Amen.
Yaani yeye ni kitu kidogo mno, wao ni vitu vidogo mno, mama, wao ni vitu vidogo mno, na yaani nguvu zao ni hafifu, hujawahi kuona, ni dhaifu, hujawahi kuona. Na ndio maana Mordekai akijua wala hakuhangaika. Jamaa lenyewe ndio sasa linaogopa, linatetemeka. Hivi huyu jamaa ananionaje? Hivi huyu jamaa ananichukuliaje? Mimi ni bosi wake. Haogopi wala hatetemeki. Sikiliza, yeye apewe utukufu huko, akifika hapa anatakiwa ashuke.
Amen.
Siku moja nilisafiri nikaenda Kigoma. Sasa watu wakaniambia, wewe unaenda huko? Nikamwambia Kigoma. Wale mtumishi kule ni wachawi wanatuma radi na mvua. Nikamwambia ni kwao. Mimi nina
Yesu.
Yesu. Wewe unaenda peke yako una mtu? Nikamwambia sikiliza, nina Yesu. Sijaenda peke yangu, naenda na Yesu. Nikamwambia Yesu mimi naenda. Tunachokubaliana mvua haitanyesha mpaka nimalize huduma. Ilikuwa mwezi wa 4. Tumefika, mchungaji mwenyeji ana semina, alikuwa na mkutano. Nakuja kama kiwingu hivi, mzee mkutano umekufa. Yaani manyunyu hayakuloanishi, lakini mkutano umekufa. Akasema hii ni mbinu ya kumsujudia adui. Hii Yesu tumeshakubaliana haitanyesha mpaka nimalize mkutano. Na huwezi amini. Ile siku ya kwanza mzee wakaja wakatikisa kiberiti. Nimemaliza, nimeshuka jukwani. Tunaenda nyumbani, mzee mvua ilikotoka ilinyesha kama masaa 3. Paa la nyumba ya mchungaji ya mwinjilisti linafanya linainuka juu, linarudi. Radi zinazopiga.
Inakatika, unaona ule mti umekatika, umeenda kule. Upepo sio wa kawaida. Mwinjilisti ananiambia, mtumishi, tunakufa. Nikamwambia baba, hapa hafi mtu. Tena nyamaza kimya, na Mungu ameniambia nisiombe, tusiombe, tunyamaze kimya.
Amen.
Malila. Sasa hiyo ndio ungeanza na maombi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Yesu hujawahi kushindwa, sikiliza. Amesema nyamaza Na wewe unanyamaza kimya.
Kimya.
Ikanyesha, ikanyesha. Toka pale haikunyesha mpaka nimemaliza mkutano. Siku namaliza mkutano ikaanza tena. Saa 1 mpaka kumekucha. Naondoka na mvua. Sasa wale jamaa wakaanza kuimba wimbo wao fulani. Wako jamaa fulani wakaanza kuimba la ilaha illallah. Usiku kucha. Alafu ni hapo nje kwenye nyumba ya mchunga mwinjilisti, hapo nje ndio wameweka kinani chao. Wakapiga usiku kucha, ikaambia nyie mnajiimbia wenyewe, mimi sifi. Aniimbia nyimbo za kuzika. Mnajiimbia ninyi. Bahati mbaya wakati huo kuna jamaa aliokoka ni wa kwao. Walikasirika. Yule jamaa walikuwa wanamtegemea kijiji kizima. Alafu ndio Yesu kavua hilo.
Amen.
Alikuwa anategemewa kwenye siasa, alikuwa anategemewa kwenye kila kitu. Walikuwa wanamuita Faida, tukamuita Petro.
Amen.
Bwana asifiwe. Walikasirika. Wazee wanasema nani yako kwa kijana kaliko kwa wanahubiri hapo, ukipita mzee wanakutizama, wanatamani wakupiga hata nyundo. Ni mtu wao wanamtegemea. Sasa wangetegemea mtu wa namna hiyo, ukisikia namna hiyo utetemeke. Hakuna. Wewe ukisikia mtu ni mchawi ofisini kwako unafanya nini? Ukifika eneo alafu ukakuta mtu anafanya uchawi unajisikiaje? Unapita njia bwana unakuta wamevunja nazi, unajisikiaje? Wameweka na nini? Wanatupa nazi zimeandikwa na Qur'an. Basi ndio mtu huku ndani kunaoza. Anaogopa, anatetemeka na wengine wanairisha mpaka na safari. Sikiliza vile vimeandikwa na hiyo nazi nikiikuta, anaenda kugonga huko hapo na nazi. Oi, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi nimeshakula, wala sio kwamba ni kitu nimeila. Nikuta wametupa karibia kwenye mlango wa kanisa pale. Siku hiyo nimeenda naenda Morning Glory alafu nzima. Nzima haijapasuliwa, nikaokota, nikamwambia mtu tuliokuwa naye tulikuwa kwenye gari. Nikamwambia mzee, simamisha gari hapo. Nikaichukua nikaweka kwenye gari. Tukafika hapo kanisani tukaiweka pale madhabahuni tukaiombea wiki nzima. Naambia huyu aliyefanya hivi naye atapasuka, lazima afe. Yeye sikaja kafanya hiki asitoke salama. Nilipomaliza nikaichukua nikaenda nayo nyumbani, kupasua, tukapika ndizi na nyama.
Amen.
Niko hapa au sipo? Nipo au sipo? Umeshapita mwaka wa pili huu. Bwana asifiwe.
Amen.
Hakuna aliyezurika kwangu wala mke wala mtoto. Lakini wewe ungeogopa. Mordekai hakuogopa. Wala hatetemeki, wala hana hofu. Anamwona huyu mtu ni mtu wa kawaida tu. Sasa yeye anafika nyumbani kwake, Biblia inasema akaingia ghadhabu. Akaenda akawaitia aita rafiki zake na mke wake, anawahadithia kwamba hivi inawezekanaje mimi nimeinuliwa, mimi nimetukuzwa, lakini yuko mtu mmoja anaitwa Mordekai, haogopi wala hatetemeki. Sikiliza, wao walichokuwa wanatafuta, Mordekai alichokuwa anatafuta ni kubadilisha kile ambacho wao wamekipanga, yeye amekiandaa, ili kisiende kwao, kieru mrudie yeye. Kile walichokipanga kitaenda kuwarudia wao.
Amen.
Kwa hiyo hata sisi leo tumekuja hapa, wao wameshapanga. Wanapoona huna hofu, huna woga, wanaanza kujiuliza hivi huyu jamaa anachojiamini ni nini? Wanaanza kukaa vikao. Sasa wakati wanakaa vikao, hii ngoma inawageukia.
Amen.
Tuendelee. Bwana asifiwe.
Amen.
Unaposimama imara, adui zako wanaanguka kwako. Unaposimama imara, adui zako wanaanguka. Kitabu cha Esther Sura au mlango ni ule wa 10. Mlango ni ule wa 9. Esta sura ni ile naomba tusome mlango wa 8 mstari ule wa 13 mpaka wa 14. 8:13 mpaka 14. Naye neno la Mungu linasema, na kile andiko la kupigwa mbiu katika kila jimbo ilitangazwa kwa mataifa yote na kwa Wayahudi wawe tayari siku ile kujilipiza kisasi juu ya adui zao. Juu ya nini?
Adui zao.
Matarishi wakaondoka, wamepanda wanyama wepesi sana waliotumika kwa huduma ya mfalme, huku wakihimizwa na kusukumizwa kwa amri ya mfalme. Kukapigwa mbiu huko Shushani ngomeni. Bwana asifiwe.
Amen.
Nimesema unaposimama imara, mambo yakabadilika, adui zako wanaanza kuogopa. Ghafla hao hapa mambo yakabadilika, wakapewa mpaka wanyama walioenda spidi, waliotumika na mfalme, waende haraka kwenda kusambaza habari ya kwamba sasa ngoma imebadilika, sasa mambo yamebadilishwa. Sisi tulikusudia kuwaangamiza, sasa hatuwaangamizi, wao ndio wanatuangamiza sisi. Ukienda sura ya 9 sasa mstari wa 3 na ule wa 4 utaona sasa hapo. Bwana asifiwe.
Amen.
Sura ya 9 mstari wa 3 na wa 4. Hebu tuanze ule wa kwanza ili tupate picha kamili, ile sura ya 9. Anasema hata ulipofika mwezi wa 12, ndio mwezi wa Adari, siku yake ya 13, amri ya mfalme na mbiu yake ilipowadia kutekelezwa, ambayo siku ile adui za Wayahudi walitumai kuwatawala, bali kumebadilika kinyume, hata Wayahudi waliwatawala wale waliowachukia. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Fikiria, fikiria, wao walitegemea wewe ndio unaenda unainama kwao, wewe ndio unaenda kuomba vitu kwao, sasa wao ndio wanakuja kuomba kwako.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sikiliza, wao tayari walishajipanga kwamba kesho hawa, yani tayari tumeshamaliza kila kitu, wataanza kutusujudia. Lakini hao waliposimama imara, ghafla ngoma ikabadilishwa. Asubuhi kuna kucha, tayari andiko lishapelekwa na kili lishapelekwa, mambo yameshabadilika. Wanashangaa, wao ndio wanatakiwa wasujudie wa adui zao, wanatakiwa wasujudie Wayahudi. Mama, mwambie sasa hivi wao ndio watakusujudia wewe, wao ndio watakutumikia wewe, sio wewe utawatumikia wao, ndio wata. Biblia inasema walipoamka wakajua tayari tunaenda kutekeleza kile ambacho kilishapitishwa, kile ambacho walishakipanga. Kumbuka amesema anayemwogopa mwanadamu ataingia kwenye mtego. Sasa hawa wakasimama imara, hawakuogopa, wakaenda mbele za Mungu wakamwambia Mungu, tupe ujasiri ili sisi tuende kwa mfalme. Mfalme yule yule aliyeandika ndiye atakayeandika. Yule yule aliyepanga ndiye atakayepanga. Sikiliza, Mungu aliyeruhusu wao waangamizwe ndio yeye aliyebadilisha wao wawaangamize.
Amen.
Mfalme akasema okay, akatoa na pete yake akamvalisha Haman na vazi lake. Lakini angalia siku ile baada ya Haman kuja kwenye sherehe, Haman anasema hivi, nani Mordekai, nani mfalme Ahasuero anauliza hivi, yule ambaye mfalme apenda anampenda afanyiwe nini? Yeah. Unajua jamani, nilisemaje? Ninasema aletewe punda, aletewe farasi, alafu akishaletewa farasi avikwe mavazi mazuri ya kifahari, avikwe na pete ya kifalme, alafu atembezwe mjini na adui zake wakimshangilia, akijua ya kwamba Mordekai yeye ataenda kumsujudia, yeye akiwa amepandishwa kwenye farasi. Sikiliza, wao walitegemea utaanza kuimba wimbo wao, utaanza kuwasifu wao, utaanza kuwatukuza wao, lakini inaenda kuwa kinyume.
Amen.
Wao wataenda kukusifu wewe, wao wataenda kukutukuza wewe, wao watasema hatujawahi kuona, hebu tuambie ulienda wapi? Hatujaenda kwa mganga, mganga wetu ni Yesu. Yeye ana nguvu kuwashinda wao, yeye ana mamlaka kuwashinda wao. Ghafla hao walipogeuka wakamwendea, wakaondolewa kwenye mitego yao. Walipoondolewa kwenye mitego yao, mfalme akasema okay, kama ndivyo ilivyo, basi na umtendee hivyo, mtendee kama ulivyosema. Sasa nani alijua yeye ndio anatendewa? Akaambiwa nenda ukamfanyie hivyo Mordekai. Nenda ukamfanyia hivyo. Sikiliza, walikuwa hawataki kukusifu, watakusifu. Walikuwa hawataki kuimba wimbo wa Mungu wako, watauimba.
Amen.
Walikuwa hawataki kumtumikia Mungu wako au kumwabudu Mungu wako, watamwabudu.
Amen.
Twende mstari unaofuata alafu utaona.